Hakika namuona mrembo yule hana kampani. Subiri niende pale pale nikakae, maana yule ni mtoto mzuri sana, haiwezi kukaa bila kampani. Ngoja niende pale pale nikamfuate. Kwa majina mimi naitwa Hendu. Wewe mwenzangu, je, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samia.
Jina lako zuri sana. Hakika ningependa tuwe na kampani hapa ili tubadilishane mawili matatu, maana we ni mtoto mzuri sana. Kwa hiyo nakuomba tuwe kampani hapa.
Usijali, karibu sana, maana kiti kilikuwa cheupe hiki. Kwa karibu sana, tunywe tujumuike pamoja na tubadilishane hayo mawazo ambayo wewe unasema.
Asante sana mtoto mzuri. Kwani umetokea mji gani? Mbona sijawahi kukuona hapa? Na wewe ni mtoto mrembo sana. Yeye ndio kwanza mara yangu ya kwanza kukuona hapa. Umetokea mji gani? Hebu niambie mtoto mzuri.
Mimi nimetokea mji wa jirani tu hapo. Nimekuja kwangu hapa ninywe, baada ya hapo niendelee na safari yangu, na ndio maana umenikuta hapa. Lakini kweli kama ulivyosema, mimi ni mgeni katika huu mji, kwa hiyo nimetokea tu jirani hapo.
So, haina shida, lakini mimi nimetokea kukuelewa sana. Yaani nimekupenda sana mtoto mzuri. Yaani nilipokuona tu hapa mwili umesisimuka na ninaona wewe unanifaa sana kuwa na mimi. Kwa hiyo nisifiche, nimekupenda sana mtoto mzuri.
Umenipenda tena? Kweli ni sawa kama umenipenda.
Yeah, kwa kuwa ni mtoto mzuri sana. Kila mwanaume yoyote rijali lazima atavutiwa kuwa na wewe. Na mimi nimeona nisifiche hisia zangu, bora nikwambie tu ukweli, nimetokea kukupenda sana. Yaani mwanamke ni beautiful, ni mzuri sana. Yaani nilipokuona tu, yaani mwili umesisimka mpaka nikaja kukaa hapa. Kwa hiyo nimetokea kukupenda sana, wala nisifiche sana. Kama ulivyosema, mimi nakupenda sana.
Sawa, nimekuelewa, usijali, nimekuelewa. Subiri kwanza niende toilet na kuja mara moja. Hakika amejichanganya huyu, na lazima nikamshughulikie mara moja, maana hii ni damu ya bure kabisa. Tayari nimesharudi msalani. Kwa hiyo nini kinaendelea?
Sasa hivi naona tukaenjoy mtoto mzuri, tutafute chumba ili tuenjoy mtoto mzuri, au unaonaje?
Sawa, hamna tabu.
Mpenzi, mbona toka umefika umesimama tu, hautaki kukaa chini? Au kuna jambo nimekukwaza mpenzi? Naomba niambie kama kuna jambo nimekukwaza mpenzi. Nakuomba kae chini mpenzi.
Pumbavu, hii ndo dawa yenu watu wenye tamaa kama nyinyi. Na nilipokuwa na kiu ya damu, hakika leo umenitosheleza sana.
Habari mtabiri. Leo ni takriban siku ya tatu Mr. Henry hajaonekana ofisini wala nyumbani kwake, na wala hakuna taarifa yoyote. Tumejaribu kutafuta huku na kule, na mara ya mwisho alionekana akiwa baa na msichana mmoja ambaye yule msichana ni mgeni katika huu mji na hajafahamika wapi alitokea. Baada ya hapo mpaka leo hajulikani wapi alipo. Kwa hiyo afadhali nimekuona mtabiri, huenda utusaidie hili jambo, maana mambo yameshaanza kuharibika kama ulivyosema siku ile. Hapa hakupo salama, lazima kutakuwa na jambo limetokea mtabiri. Kwa hiyo nakuomba mtabiri, utusaidie kwa hili, au tunafanyaje mtabiri?
Hapo lishakuwa tatizo, maana subiri nitajaribu kufuatilia, ikiwezekana ni kwanza mzimuni nikajua nikapata msaada, maana hali ishakuwa tete hapa kijijini, Na tutahadhari sana na watu wageni wageni sasa hivi, tuwe nao makini sana, maana huo ugeni mpaka sasa hivi haujulikani huyo mtu yuko aina gani, wa sampuli gani. Mimi niliona tu kiumbe. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana na tupiane taarifa kwa wengine, inabidi tuwe makini. Ukiwa mtu humjui na humfahamu, basi ni bora kujiepusha naye, kwani utaingia katika madhila makubwa katika huu mji, kwani sasa mambo yameshaharibika.
Sawa mtabiri, mimi nimekuelewa na nitajaribu kuwapa taarifa baadhi ya watu kuhusiana na hili jambo, maana mambo yameshaharibika na inahitajika umakini mkubwa sana hapa, maana la sivyo tutateketea mji mzima huu. Kwa hiyo usijali, mimi nitafikishia watu mtabiri, na wewe kajitahidi tujue Mr. Henry wapi alipo, maana familia na ndugu zake wanamtafuta na mpaka sasa hivi hawajui wapi alipo, na amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Alipoonekana huyu mwanamke huko ofisini huko.
Ni kweli mtabiri, maana watu wanahama katika hiki kijiji. Kwa hiyo tunakutegemea wewe mtabiri.
Hassan, usijali kwa hilo, nitajitahidi. Ila nachokuomba kwa sasa, rudi nyumbani, maana sio muda kukaa nje huko, maana hali ya mji ni hatari sana. Rudi nyumbani ukakae ndani, usitoke nje ovyo ovyo, maana hali ya mji ni mbaya sana sasa hivi.
Sawa mtabiri, mimi nimekuelewa.
Basi sawa ndugu yangu, tutaonana baadaye. Mimi subiri kwanza nikalishughulikie hili swala, maana jambo limeshakuwa gumu, na ninapozidi kupoteza wakati familia yake inazidi kuwa matatani na wasiwasini. Kwa hiyo subiri mimi nikalifuatilie hili kwanza jambo. Sawa kiongozi, tunakutegemea ufanikishe hili jambo, maana wewe ndo msaada pekee katika hiki kijiji sasa hivi. Mutabiri, ni nini hicho? Mbona kinanitia wasiwasi na kuniogopesha? Ni jambo gani tena linatokea sasa hivi? Du, kazi hata mimi sielewi, isipokuwa nachokushauri rudi kwanza nyumbani, maana hali kama unavyosikia si shwari kabisa. Hali inaogopesha na kutisha. Rudi nyumbani, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Sawa, ngoja niende nyumbani, maana hali ni ya kuogopesha na kutisha sana.
Hali si shwari kabisa. Hivi huyu Henry atakuwa kapatwa na nini? Au haya majanga ambayo mizimu iliniambia? Na huyu mgeni nani? Hakika hapa itabidi nifanye kazi ya ziada kweli kweli, maana la sivyo watu wote watateketea katika huu mji.
Wala usipate tabu. Mimi ndiye huyo mhusika ambaye uliambiwa, na nimekuja katika huu mji wako na kuahidi nitateketeza kila ninachokiona katika huu mji. Hatotoka mtu salama hapa, na nitafanya hivyo, na wala sioni wa kunizuia hapa katika huu mji ufanye mnachokitaka. Tumeelewana?
Hakika leo nimemuona huyo mgeni ambaye niliambiwa. He, itabidi niende kwanza mizimuni nikatake msaada na wanisaidie nini nifanye katika hili, maana peke yangu hili swala siwezi kulimudu. Lazima nihitaji msaada, lazima niende kwanza mizimuni, na pengine Henry huyu ndiye aliyemchukua